Wasadaqatu burhanun, Mtume akasema na sadaqa ni hoja bwana, hujja lisahibiha, ni hujja kwa huyo mwenye kutoa sadaqa. Wanasema ay dalilun ala imanihi wa sidqihi, na hiyo ni dalili ya imani yake na ukweli wake. Na hapa pia ni katika sehemu ambayo utapata kujua ukweli wa watu, ni kwenye kutoa vile wanaovipenda, kama jambo la sadaka. Sadaka ni kutoa mali na vile unavyovimiliki. Utoaji sadaka ni dalili ya ukweli, ni hujja juu ya imani, kwa sababu si jambo rahisi. Wewe ukitaka kujua ni jambo gumu, usiangalie wenzio, ikawa kazi yako inajitia wewe ni muhamasishaji mkuu wa kutoa. Toa wewe, toa na wewe vile vidogo ulivyo navyo, mbona utoi? Basi ujue uzito huo unaopata wewe ndio wanapata wale wenzako ambao wewe unawasakama siku zote. Kwa hiyo ni jambo la kujizoesha, si jambo jepesi. Ukisikia michango inataka malaki ya pesa, una 10,000 yako ukamega pale, ukatoa 3 ukabakisha 7. Fanya hivyo, ile 10,000 ile uwe unaigawa, au 5,000 yako ukatoa 2,000 yako au 1,000 yako ukatanguliza sadaka. Ukiona hilo jambo ni zito kwako, ndio ufahamu sasa si jambo jepesi hata kwa wale wenye nacho. Mfano unaanzia kwako, na pengine wewe ungepewa ndio tusingekuona kabisa. Afadhali huyo tajiri yetu bakhili mara moja moja anafanya mambo ya kueleweka kuliko wewe ambaye ukila ukisikia michango unakimbia. Sasa yule mwenye wepesi wa kutoa sadaka ni hoja ya imani yake, sio jambo sahali, na ni dalili ya ukweli. Ndio Mtume akasema wasadaqatu burhanun ay ala sahibiha, na kutoa sadaka ni hoja juu ya mtoaji wake.